Katika chanzo cha maji cha Kiaroi kinapatikana kata hii ya wengi wanapenda Kata ya Kindi, wengi wanapenda kuita hivyo.
Kata ya Kindi.
Na mbele yangu hapa ninaye diwani wa kata hii ambaye leo amekuwa ni mgeni rasmi katika uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya maji kwa upande wa bodi ya maji ya Lyamungo Umbwe. Tuko katika maadhimisho ya wiki ya maji na kama unafahamu kwamba agenda ya maji ni agenda muhimu sana kwa uhai wa viumbe hai hapa. Hebu tuweze kufahamu kwa ujumla kipi ambacho unaweza kusema katika eneo hili.
Kwanza kabisa kwa kutambua kwamba maji ni uhai na maji ni rasilimali iliyoko ardhini isiyoonekana, ni kwamba wazo letu hasa kubwa ni kuhakikisha kwamba vyanzo hivi vya maji vinahifadhiwa ipasavyo na kwa gharama yoyote ile, kwa sababu tukitambua wazi kwamba kama tutacheza na vyanzo hivi, kama tutashindwa kuvitunza inavyostahili, mwisho wa yote itatugharimu sisi wenyewe.
Hebu tuzungumze kwenye eneo lake hili ambalo linahudumiwa na bodi ya maji ya Lyamungo Umbwe. Ni kwa jinsi gani ambavyo kumekuwa na mafanikio katika usambazaji wa huduma?
Katika eneo hili la Kiaroi ambalo kuna chanzo cha maji, kwa kweli bonde la Lyamungo Umbwe limekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba linatunza eneo hili. Wewe mwenyewe ni shahidi kwa maana ya angalia mazingira yalivyohifadhiwa kwa maana ya kuzungusha fence. Lakini kama sio hivyo tu, kama vile haitoshi, angalia miti inavyohifadhiwa. Wewe mwenyewe unashuhudia hali ya hewa ilivyo nzuri hapa pamoja na hali ya jua iliyopo, lakini ukikaa hapa usipokuwa mwangalifu unaweza ukajikuta unaazima koti kutokana na ubaridi ulioko hapa. Kwa hiyo mimi nipongeze sana bodi ya maji Lyamungo Umbwe ambayo kwa kiasi kikubwa inajitahidi kuhakikisha kwamba mazingira haya yanahifadhiwa ipasavyo.
Ninyi ni viongozi na mna wananchi hawa. Shughuli za kibinadamu zinaonekana kuathiri sana vyanzo vya maji na hii imekuwa ni tishio kubwa sana la ukosefu wa maji kwa miaka inayokuja na hata sasa. Ni kwa jinsi gani ambavyo ninyi kwa nafasi zenu mmejaribu kuweza kuliondoa hilo, kufanya jamii kuweza kutambua umuhimu wa kuhifadhi vyanzo hivi?
Kwanza imebidi elimu itolewe kwa majirani wote wa eneo hili. Baada ya ile elimu, lakini vile vile kwa kutambua na wao wanahitaji maji, tukafanya utaratibu ambao wao wana uwezo wa kuchukua maji nje tu kidogo ya fence. Kwa hiyo tukajaribu kuleta ule uhusiano mzuri wa majirani na eneo la mradi. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, kwa kweli kumekuwa hakuna uharibifu unaotokea, na tumekuwa tunawasisitiza kwamba hata miti iliyoko kwenye maeneo yao si vyema wakaikata. Miti ibaki kama ilivyo, na hata kuprune kwa maana ya kupunguza yale matawi bado tumewaambia sio sahihi, waache miti iendelee, ile hali ya asili iendelee kubaki kwa maana ya kuendelea kutunza maji yaliyoko ardhini.
Ninyi mmekuwa na msaada gani kwa bodi ya maji Lyamungo Umbwe katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha mipango yao na hatimaye basi wananchi wanakuwa wanawaelewa na kuweza kupokea huduma wanazozitoa?
Sisi kama serikali tumekuwa tunahakikisha kwamba mahusiano kati ya wananchi na bodi ya maji yanakuwepo mazuri, na kama nilivyosema awali kwamba ili maelewano yawepo, swala la elimu ni muhimu sana, na pale tunapoona kwamba kuna shida kidogo, basi busara inatumika kuhakikisha kwamba zile tofauti zinakwisha.
Na wito wako sasa kwa jamii nzima?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba tuendelee kutunza mazingira kwa maana ya kuhakikisha kwamba miti haikatwi ovyo, na bahati nzuri kuna utaratibu ambao unaelekeza juu ya kutokukata miti, na ile sheria sio kwamba imefutwa, ipo, na ni vizuri ile sheria ikaheshimiwa, na kwa wale wote ambao watakaovunja ile sheria, basi sheria itachukua mkondo wake.
Kwanza, jambo la kwanza tumefanikiwa kama nilivyosoma kwenye risala yetu, kwanza ni kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa maji na hususan kutunza vyanzo vya maji. Na kama nilivyotangulia kusema, bodi ya maji ya Lyamungo Umbwe ina vyanzo vinne, na vyanzo hivi viko msituni hivyo vitatu, nikimaanisha Ronzo, Sele na Uwaru, ambavyo viko katika hifadhi ya Kinapa. Na ukiangalia vyanzo hivi zilivyotunzwa, tuseme ndio uhai halisi wa Hai yenyewe pamoja na wilaya Moshi vijijini, kwa sababu vyanzo hivi ndio Vijiji vyote 24 vinategemea. Kwa hiyo kama wananchi wakiendelea kukata miti na vyanzo visivyotunzwa ni hatari. Na tukiangalia katika chanzo cha Kiaroi tumesema iko katika makazi. Kwa hiyo tunachowasihi wananchi waendelee zaidi kuhifadhi chanzo hiki na hasa kutokisogelea au kufanya shughuli zozote zile za kilimo au shughuli za kijamii, kwa sababu ni chanzo ambacho kwa miaka sasa hivi na hata baadaye kinategemewa, na tumeona hiki chanzo kinatoa maji ardhini. Kwa hiyo ardhini chanzo chake kikuu ni miti yenyewe halisi na mvua ambazo zinanyesha mahali hapa. Na kitu kingine katika mafanikio tuseme kwamba sasa hivi Lyamungo Umbwe tumeenda mbali zaidi, kwamba wakati mradi unaanza kuwa na vijiji 18 na sasa viko 24, na ukiangalia katika bodi za mkoa wa Kilimanjaro tulifanyiwa tathmini kama mliona ya kimkoa, sisi tumekuwa wa kwanza katika bodi za mkoa wa Kilimanjaro. Tumekuwa wa kwanza, maana yake sio kwamba tunajivunia sana, lakini ni utendaji ambao tunakushirikiana wananchi na bodi nzima pamoja na management pamoja na wadau mbalimbali, na ndio maana tumeweza kupata hiyo namba moja. Ukilinganisha na mwaka 2020 tulikuwa watu wa pili, lakini tumekaza, tumejitahidi, tumefika namba moja.
Hebu tuweze kuona jinsi mnavyoshabiana na jamii ambayo mnakwenda kuihudumia. Ni kwa jinsi gani mmefanikiwa kuhakikisha kwamba uelewa unakuwepo na hatimaye sasa miradi hii inatekelezwa na hatimaye malengo ya wananchi kutumia maji katika utaratibu ambao unakwenda kuwezesha wengi kupata mahitaji haya unakwenda kufikiwa.
Kwanza, jambo la kwanza tunaposhabiana na wananchi wetu, kwanza tunahamasisha watu waweze kutumia maji safi na salama. Na ukiangalia kwa mwaka 2020, 21, 21, 22 tulikuwa tumeplani kuunganisha wateja 300, lakini ninavyozungumza sasa hivi nazungumza takriban wateja 340. Kwa mpaka kufika mwaka wa fedha unapofika kikomo Juni, naamini sote tulikuwa tumefika wateja 400. Kwanza tumewaelimisha wananchi umuhimu wa maji safi na salama, hususan walioko kule karibu na mito, kwamba wasitumie maji ya mito hata kama yanatiririka, kwa sababu hayajatibiwa na kitaalamu, bado hajathibitishwa. Kwa hiyo ukiangalia tumejaribu kuelimisha sana wananchi. Na pili, tunajaribu kuangalia kwanza kwa kuangalia kwamba kwa sababu maji ni uhai. Ukiangalia ukanda wa kule chini kuna miradi ambayo imeendelea, na ukiangalia kuna baadhi ya maeneo ambayo tumeongeza mtandao wa mabomba. Tulikuwa na mtandao unaofikia kilomita 274. Leo ukisoma kwenye sani nimesoma kilomita 300. Kwa kushirikiana na RUWASA na wadau wengine na wananchi wenyewe, ukiangalia kuna miradi ambayo tunatekeleza Mbatakelo, Ngoselo, ambao ni vijiji viko tambalale upande wa Hai, na ukiangalia ni maeneo ambayo ni makame zaidi. Kwa hiyo tumewashirikisha wananchi na wananchi wamefurahi kwa sababu tunawasogezea huduma. Kwa hiyo tu mimi niseme mipango yetu zaidi ni kutanua mtandao wetu kuwafikia wananchi wengi zaidi, hususan sehemu za tambalale ambazo watu bado hawajafanya nini, hawajafikiwa na hiyo huduma ya maji, aidha kwa kuwajengea vilula au watu wengine kuhamasisha. Lakini vile vile tumekuwa tukitoa ofa kama mwananchi ili aweze kupata huduma ya maji kwa moja kwamba anaona kwamba ni gari au yuko mbali na mtandao wa bomba, tumekuwa tukihamasisha kwamba anaweza kwamba kama labda inazidi ile mita 120 ambayo kwa mujibu wetu wa sheria zetu au sheria za RUWASA inasema kwamba tusizidi mita 120 kumpelekea huduma mwananchi. Tukizidi hapa inabidi tuweke huduma ile. Kwa wakati mwingine tunawawekea zile huduma kwa kuwasogezea, kwa kuwapa ofa ya mipira kwamba kama una mita 250 basi sisi tukupe hata 100, wewe ulipie 150. Kwa hiyo tumeona wananchi wakijitokeza, lakini zaidi ambacho naweza nikasema kwa wananchi katika hii wiki tumetoa ofa kwamba kama ulikatiwa ile faini ya shilingi 10,000 haipo mpaka Jumatano ya tarehe 23. Na tumetoa ofa kwa wale waliokuwa na madeni sugu, walikatiwa wakiwa na madeni sugu, kwamba tumetoa faini lakini bado tumetoa wigo wa kuja ofisini na kuweza kujadiliana zaidi, kwa sababu lengo kubwa ni kumpa mwananchi huduma na si kumkatia maji. Lakini kwa hiyo tunawasihi wananchi wote ambaye anaona kwamba alikatiwa maji aidha kuanzia mwaka 2021 au hata mwaka 2022 kwamba njoo tutakurudishia huduma bure, utalipa ile ankara, na hata kama hiyo ankara yote kwa kuilipa kama ulikuwa na madeni makubwa hata nusu zaidi unaweza tukaongea kiofisi ukija, kwa sababu lengo kubwa ni kumhudumia mwananchi. Changamoto zipo, changamoto hazikosi. Palipo na mafanikio changamoto hazikosi. Changamoto ya kwanza tumesema wananchi wenyewe. Wananchi kulipia ankara imekuwa ni shida, imekuwa kwao ni kama mzigo, lakini ukiangalia kama nilivyosema sisi kwa uniti moja ni shilingi 800. Mheshimiwa mgeni rasmi amesema kwamba ndoo ya lita 20 ni shilingi 16, ni hela ndogo sana, lakini kwa sababu ukiilimbikiza na wakati mwingine inatokana wananchi kutokuwa na mwamko tu wa kulipa. Sio kwamba mtu ana pesa, ni ule mwamko tu, kwa sababu ili mradi wetu uendelevu, Ni mwananchi achangie kile kiasi ili tuweze kufanya matengenezo. Wakati mwingine kuna matengenezo aina mbalimbali ambayo ndio shughuli zetu za kila siku. Lakini kitu kingine zaidi ambacho tunaona ni changamoto, wananchi sasa wanajenga juu ya miundombinu. Tunaona kuna maeneo mengi sana, hususan ukanda wa juu huku upande wa juu, maeneo ya Machame na maeneo ya Kibosho, watu wanajenga, mtu anakuja anajenga, analifuata bomba, mtu mwingine anapasua mabomba kila siku. Hususan ukanda wa Tambalale ambapo tumeona kwamba watu sasa wanapasua mabomba, hususan watu kwa jamii ya Wamasai wakati wa kiangazi, anaona bora anyweshe mifugo kuliko watu kupata maji. Kwa hiyo mimi ningesihi tu wananchi kwamba changamoto kama hii lazima tushirikiane, lakini vile vile ni wasii viongozi wa vijiji, waheshimiwa madiwani na viongozi wote pamoja na wananchi kwamba kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake juu ya hii miundombinu.
Una nini cha kuzungumzia kuhusiana na huduma ya maji inayoendelea kupatikana kwa hivi sasa kwenye maeneo yenu?
Kwenye huduma ya maji, sisi akina mama tumefurahi sana kupata eneo ambalo tunaweza tukateka maji safi, kwa sababu wakati uliopita yalikuwa ya msarakambo, yani yamesambaa sambaa kabla hamjaweka haya mabomba yenu. Kwa hiyo mlipoweka bomba, nafikiri mnaweka na dawa, kwa hiyo maji yetu ni salama, tukiyatumia hatuna hofu ya kupata yale magonjwa labda ya kuhara, ya ni amiba na nini. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutuwekea kisima hiki hapa.
Okay. Tumesikiliza hotuba wakati wa uzinduzi wa wiki ya maji pale, wanazungumzia swala la wananchi kushiriki kusaidia bodi kufanikisha kazi zake ikiwa ni pamoja na kuvilinda vyanzo. Ninyi mmekuwa mnajitolea vipi katika kuhakikisha kwamba hiki chanzo kinalindwa na vyanzo vingine?
Sisi tuna kwa mfano sisi majirani tunahakikisha kwamba hakuna kukata miti ovyo, labda watoto kuja kuangalia kuingia kwenye chanzo cha maji na kuchafua mazingira.
Tanzania kwa pamoja tunaungana kuadhimisha wiki ya maji kuanzia tarehe 16 ya mwezi wa tatu mpaka tarehe 22 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2022. Mipango mbalimbali, mikakati mbalimbali ikiwa inazungumzwa katika utekelezaji wake. Leo hii tumefika hapa katika chanzo hiki ambacho kinahudumiwa na bodi ya maji ya Lyamungo Umbwe ambayo sasa inasambaza huduma za maji kwa wakazi wa maeneo haya. Baada ya kuzindua, wameshiriki katika tukio la kupanda miti, lakini zaidi pia ikiwa ni katika kupeana wito na hamasa wa kutunza vyanzo, lakini zaidi pia juu ya mipango mbalimbali ya utekelezaji inayofanywa na ofisi hii katika kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia. Tumefika hapa na tumeweza kuyasikia mengi, lakini zaidi tukikusihi tu, bado una jukumu la kutunza vyanzo vya maji na kuhakikisha kwamba basi yanakuwa ni endelevu kwa matumizi ya wengine wengi zaidi. Mimi ni Rodrick Makundi wa Moshi FM TV Online.